Tell us, fight is finished, we lose. So tell us about fight.
Akuti uyankhule mmene ukufilire iwe fight waluza kuona bwa.
Aba fight so now the fight ndaluza mano next time is win, next time is win. Training hard, fight is next time.
He said he's lost the fight, yes, he's going to work on his mistakes and then he's coming back again.
Which mistake we going to work?
Ati ma mistake mene ukakonza ndati.
So langati southpaw simatomenya ndi munthu sinathe kumenya ndi munthu wa southpaw bwino bwino one one next time.
So he says he's going to fix his stance. His stance was not okay, his technique was not okay.
You see your opponent. What your comment about your opponent?
Ati uona bwanji opponent wako ukangati kuti chani?
Yeah, opponent alipo ali bwino kwambiri opponent. So next time rematch, next time rematch.
Any word for boxing fans of Tanzania?
Ati any words to boxing fans of Tanzania? Unena kuti chani? Mafans wawo zakuti chani?
Next time is win. Kama kakere is winning Tanzania.
He says next time he's coming, he's going to do better. They should come and watch.
Okay, thank you.
All right, you're welcome.
Lukman. Hapa karibia chakula nilichokula kinaanza kuondoka sasa. Lukman. Arudi kwa hapa nyuma kidogo. Hapa tuko sawa eh? Wote angalia wale, usiniangalie mimi. Watu tuko fresh eh? Haya. Champion, fight imetamatika.
Naam.
Ushindi kwa Lukman ni jambo la kawaida. Waambie sasa mashabiki wa Lukman Kimoko, fight ilikuwa ya namna gani na ni nini ambacho kimetokea kwenye ring na ushindi huu ulikuwa unakupa ugumu kwa namna gani?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka salama mpaka namaliza fight hii, na nashukuru pia makocha kwa na management nzima ya Mafia Promotion Boxing, viongozi wote. Kwa kifupi ni fight ilikuwa ni hard kidogo kwa sababu huyu wao wa Malawi mara nyingi wanakuwa ni wagumu sana. Wagumu mno. Tena sana. Kwa hiyo nilijaribu kufanya jitihada zangu zote, lakini nilivyoona huyu jamaa ni mgumu, alafu pia hakujua password yangu sababu nilikuwa na injury ya pua. Kidogo ilikuwa inanipa mashaka. Ndio maana nilikuwa najaribu kuscore kwa mbali kwa sababu hii nisije nikapoteza mchezo. Ule mchezo wa kuminyana ingekuwa kwangu ingekuwa nisingeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaamua kumwacha tu nicheze kawaida, nimweke mbali, nicheza naingia kidogo na kutoka. Mashabiki zangu nawaomba mnipokee. Ndo kwanza tunaanza. Ndo tumeanza. Kwa naomba mnipokee na nitaendelea kufanya vizuri sana. Asante.
Fight ya kwanza kama nitakuwa sijakosea, Lukman Kimoko akiwa Mafia Boxing Promotion. Kama nitakuwa sijakosea utaniweka sawa. Lukman anashinda, lakini sio kwa ushindi ule ambao mashabiki zake wamemzoea Lukman. Mimi mwenyewe nikiwa moja ya mashabiki wako, sio Lukman ule. Shida ilikuwa ni nini kwako? Kwa sababu kuna wakati ulionekana kama unaufuata mchezo wa Malawi.
Na ni sahihi kwa sababu nilikuwa najaribu kulinda. Mechi ya kwanza nilicheza na Malawi nilimpiga, sikatai, raundi ya pili kwa sababu nilikuwa sina injury yoyote. Umeona, nilipojaribu kuingia kwenye mchezo wake mara kwanza alikuwa ananiforce kunirudisha kwenye mkono wake wa right. Sikustuka, alafu pia ile carpet kidogo ilikuwa inaenda kuleta shida. Kwa hiyo nikanabidi nikanyage chini. Kwa kustiki chini inamaanisha niweze kumkabili yule adui. Lakini baada ya kuizoea ring kidogo basi nikaamua kuachia. Ila mpinzani wangu ni mgumu kwa kweli.
Yeye anasema binafsi anatamani marudiano na wewe kwa sababu ameshaona madhaifu yake, ameshajua wewe madhaifu yako, anahitaji rematch na wewe. Wewe kwa upande wako hili likoje?
Liko wazi. Mimi namkaribisha tu. Aje tu muda wote, anaonana na management, anaomba. Sawa, haina shida. Tutapigana tu. Sababu sisi wote tumechagua mchezo wa ngumi. Kwa kama tumechagua wote ndo kazi yetu. Basi muda wote anaohitaji kuja, aje tu. Mimi nampokea kwa mikono miwili.
Zungumza sana mashabiki wa Lukman wanaokuangalia.
Mashabiki zangu naomba mnipokee ndugu yenu.
Champion wenu haswa watu wangu wa Morogoro, Kionda, Mazimbu Road, wote kuanzia Msamvu, Morogoro mjini wote, jamani, ndugu zenu, mimi nipo huku nawakilisha na nitarudi nyumbani muda wowote kuja kuwakilisha, lakini kwa sasa nipo na training, naomba mnipokee, nitafanya vizuri na nitawakilisha nchi na mkoa pamoja na timu yangu ya Mafia Boxing. Naomba Asante sana.
Asante.